Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra. Chuo cha Kiislamu cha Imamu Sadiq kikishirikiana na wananchi wa kata ya Kigogo wamefanya usafi katika mitaa mbalimbali ya kata hiyo, ikiwa ni katika kuadhimisha masiku aliyouawa kidhalimu mjukuu wa Mtume Muhammad Imam Hussein alayhi salam na Yazid bin Muawiya.
Tukio hili ni tukio la kumuunga mkono Al-Imamu Al-Husaini ambaye amefanya mambo ya kijamii, na moja la jambo la kijamii kubwa na muhimu ambalo tumeona litaleta mabadiliko katika jamii yetu ya Kitanzania, litaondoa maradhi, litaondoa matatizo, ni jambo la usafi. Na tunawaita Watanzania wote kwamba hii iwe ndiyo ada yao ya kulifanyia usafi jiji hili, la kuweka mji wao uwe mahala safi na mahali salama. Poleni sana kwa msiba wa Hussein, na Mungu awabariki Watanzania nyote.
Kwa upande wake Sheikh Muhammad Abdu amesema ni katika mafundisho ya Uislamu watu kuwa wasafi.
Katika moja ya matendo ambayo tunamuunga mkono mjukuu huyu wa Mtume ni kufanya usafi. Tunajua tabaan katika moja ya ibada kubwa ni usafi. Usafi ni moja katika mafundisho ya Uislamu, kiasi kwamba mpaka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kwamba inna Allaha jamilun yuhibbul jamala, Mungu ni mzuri na anapenda mambo mazuri.
Viongozi wa vikundi vya jogging vilivyohudhuria wamevutika na tukio hilo la kualikwa kufanya usafi katika mitaa mbalimbali ya Kigogo, na walikuwa na haya ya kusema.
Tumekuja hapa kwa ajili ya usafi. Unajua, alafu usafi ni kitu muhimu sana katika jamii. Kwa ndugu zetu Waislamu hapa wametualika kufanya usafi, ndio maana tumekuja.
The Flash Kigogo Jogging. Nimekuja hapa kushiriki masuala ya usafi. Nimekuja kwa sababu usafi ni jambo la muhimu na jambo la busara, kwa sababu inatakiwa jiji letu la au nchi kwa ujumla inatakiwa iwe safi. Kwa hiyo nimekuja hapa kushiriki usafi.
Mwenyekiti serikali ya mtaa Kigogo Kati. Mimi niseme natoa shukrani sana kwa ndugu zangu wa Shia kwa mfano anaoonyesha katika jamii. Hawa Shia mara nyingi nasema na kwa ndio kigezo cha kujifundishia. Wengi tungekuwa katika jamii tunajifundishia kupitia kwao.
Karbala, njia ya mabadiliko ya fikra.